Mtakatifu ni Yesu, ni Yesu. Mwite mtakatifu ni Yesu, ni Yesu. Mtakatifu, ndio jina lako Bwana, ndio sifa yako Bwana. Mtakatifu ndio sifa yako Bwana, ndio jina lako Yesu. Mtakatifu, takatifu, takatifu, takatifu ni wewe. Takatifu ni Yesu, takatifu ni Yesu. Kwako hakuna uovu Bwana. Utakatifu ndiyo sifa yako, utakatifu ndiyo vazi lako. Takatifu Bwana, takatifu ni wewe, ndiyo mtakatifu ni wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe Bwana mtakatifu. Rebosaka yeketerebosa, yeye ni mtakatifu, anakaa na watakatifu. Hey, takatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Yeketerebosaka, utakatifu ni vazi lako, utakatifu ni sifa yako, utakatifu ndio jina lako. Yeketerebosaka, wewe ni mtakatifu. Hey. Takatifu Yesu, Yesu. Hallelujah.
Wewe mtakatifu, wewe ni mtakatifu, takatifu, takatifu. Yesu uliye mtakatifu, takatifu. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Ni mtakatifu, takatifu, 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 takatifu. Tunalibariki jina lako. Hakuna Mungu wa kufanana na wewe. Tuko hapa tena kukuadhimisha. Tuko hapa kulihimidi jina lako. Asante kwa ajili ya kila nafsi ambayo imejihudhurisha asubuhi ya leo. Amen. Amen. Hebu sema aliyekalia moyo wako. Aliyekalia moyo wako. Haleluya. Aliye nguvu ya aliyekalia moyo wako. Ninakaribia kumaliza ujumbe huu, lakini nahisi ndio Mungu anaongea na mimi vitu vingi sana kama ambavyo anaongea na wewe. Biblia inasema kitu cha ajabu sana katika vitu ambavyo Mungu anavihitaji kutoka kwetu. Kitu muhimu sana anachokitaka ni moyo. Uhusiano wetu na Mungu, pamoja na kwamba Mungu ni roho, lakini uhusiano wetu ni wa moyoni. Mithali 23:26. Mithali 23:26. Anasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Mwanangu, nipe moyo wako. Mungu anataka zawadi ya moyo wa mwanadamu kuliko kitu kingine chochote ambacho mwanadamu anaweza kukitoa kwa Mungu.
Na Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Haleluya. Nyakati ya kwanza 28 mstari wa 9. Haka kamstari ni kaajabu kweli. Asema mwanangu, Daudi alikuwa anaongea na mwanae Sulemani. Anasema hivi, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Nasikia? Naomba nisikilize vizuri kwa sababu inawezekana kuna mahali unapita wakati mwingine Mungu anakunyamazia kimya kwa sababu moyoni mwako hajapata nafasi kubwa anayoihitaji. Kuna kitu kingine ambacho pia kipo ndani ambacho kinasababisha tatizo kwenye uhusiano wako na Mungu. Mungu anautaka moyo wako. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kutawalika kirahisi ikiwa huyo anayetaka kumtawala hajashika moyo wake. Sasa unajua, ukisoma mwisho wa maisha ya Sulemani, Biblia inasema kwamba Sulemani alipooa wanawake wengi wakaukengeusha moyo wake. Ndio tatizo likaanza pale. Wakaugeuza moyo. Sikiliza nikwambie, usukani wa maisha ya mwanadamu ni moyo. Ukigeuza moyo wa mwanadamu, mwanadamu anageuka kitabia, mwanadamu anageuka katika hali zote za maisha, na hali yoyote ya kibinadamu inabadilika. Moyo. Aliyekalia moyo wako ana nguvu kuliko wewe. Anaweza kukudrive, anaweza kukuendesha. Chochote kitakachoshika moyo wa mwanadamu kitaendesha maisha ya mwanadamu. Ndio maana Mungu anataka moyo. Hebu sikiliza, anamaliza kwa kusema hivi. Umstari anasema hivi, na kwa nia, nia vyote, nia na yenyewe hutoka kwenye nini? Kwenye moyo. Na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote. Maana yake Mungu huchungulia, huipekua, huipekua pekua nini? Mioyo. Mungu anajua kwa nini leo we huna furaha, anajua. Na kwa nini huna furaha? Moyoni kwako ndio hakuna furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini huna amani? Sio kwamba huna amani mwilini, huna amani moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini una hasira? Hauna hasira mwilini, una hasira moyoni. Hasira hukaa kifuani kwa wapumbavu, moyo hukaa ndani ya kifua. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu akitafuta mwanadamu, anasema hutafuta tafuta mioyo yote. Yaani anapomtaka mtu maalum kwa kazi maalum, huwa Mungu anazunguka sana kwenye mioyo ya watu. Hata kama mmejaa 1000, 3000, lakini atatafuta sana kwenye moyo, haangalii sura. Anatafuta, anasema Mungu hutafuta tafuta kwenye mioyo ya wanadamu wote. Anamtaka mtu. Moyo atakaouona unamfaa, na huyo mtu anamfaa. Mtu yoyote ambaye ana moyo unaomfaa Mungu, huyo mtu anamfaa Mungu kwa kila kitu ambacho Mungu anataka kukifanya hapa duniani. Moyo. Sikiliza nikwambie, unaweza ukahangaika ukaangalia sura ya mtu, ukampima elimu yake, ukampima muonekano wake, ukamwangalia ufupi na urefu, ukaangalia mwili unene, ukaangalia uzuri wa sura, ukamuona hafai kwa sababu hata sura yake ni kama imefinyangwa finyangwa tu. Lakini sikia, Mungu akiona moyo wa huyu aliyefinyangwa finyangwa kwenye sura, anasema huyu ndiye. Mioyo. Mioyo. Mwanadamu anaweza akawa hana sifa za kibinadamu, lakini sikia, Mungu akiona moyo wa mwanadamu yule una sifa ya kutumika, mwanadamu anakuwa anamfaa Mungu hata kama kwa wanadamu wenzake hafai. Hafai. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ndio maana anasema, mwanangu, nipe moyo. Nipe moyo. Nipe moyo. Sasa unajua, nataka nizungumze kitu ambacho nilikuacha nacho Jumapili. Nilikuwa nazungumza habari ya uchungu. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mwanadamu ukimtafuta Mungu huyatambua mawazo yote ya fikra. Yaani huwezi kumdanganya. Ukimtafuta ataonekana nawe. Ukimwacha anasema anakutupa milele. Unamwacha kwenye nini? Unamwacha Mungu moyoni. Mtu hutengana na Mungu moyoni. Biblia inasema hivi, mpumbavu husema moyoni hakuna nani? Hakuna Mungu. Moyoni. Mungu anakujua kwamba uko serious na yeye kwa kipimo cha moyo wako, si kuonekana kwa macho ya nyama. Mtu hafai kwa Mungu kwa namna ambayo Mungu anaitaka kwenye moyo, na Mungu anampokea mtu kwenye moyo, sio kwenye sura. Inawezekana kabisa sura na rangi ya mwanadamu ya nyama wanadamu wakaipenda, lakini Mungu asimpende yule mtu. Mungu anataka moyo. Amen. Mungu anataka moyo. Na ndio maana hata wanadamu, kwa sababu tumeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, tuna viashiria ashiria, tuna tabia tabia kama kuna vielementi vile vinafanana na Mungu. Unaweza kukuta mtu anasema mimi nampenda huyu, afu ukimwangalia unasema ah, sawa. Amen. Haleluya. Lakini kwa nini? Ni kule moyoni. Moyoni. Hebu nizungumze kile ambacho nasikia ndio agenda ya Mungu leo. Aliyekalia moyo anaweza kusababisha uchungu kwenye maisha yako. Na nilisema kwamba uchungu ni mlango wa nguvu za giza, wa mapepo mkubwa kuliko vitu vingine. Kwa sababu uchungu hukaa moyoni. Mwenye uchungu ni rahisi sana kushambuliwa na mashetani na mapepo. Mwenye uchungu siku zote huwa hana furaha, huwa hana amani. Lakini mwenye uchungu amani yake na furaha yake huwa inaendeshwa na roho iliyopata nafasi kupitia uchungu moyoni. Mwenye uchungu huwa anatawaliwa na hisia za kwamba huyu anaweza kuwa sawa na yule tu. Na ndio maana wanaume waliofanyiwa vibaya na wake zao na wanawake waliofanyiwa vibaya na waume zao waliotangulia huwa wanaona kila mwanaume ni yuko vile vile na kila mwanamke yuko vile vile. Huwa wana uchungu ndani. Lakini uchungu hutengeneza maamuzi ya ovyo.
Kila aliye na uchungu anaweza kuamua maamuzi ya kipumbavu. Ndio hiyo unaweza kuta mtu kajinyonga, mtu kanywa sumu, mtu kajitupa barabarani. Uchungu. Agenda ya uchungu mara zote ni hasara kwa mwanadamu. Uchungu. Na uchungu hukaa moyoni. Adui akikaa kwenye moyo anaweza kutengeneza mazingira ambayo yatamruhusu yeye kutawala na kuendesha maisha ya mtu. Sasa uchungu ni moja ya mlango wa mapepo. Uchungu unaweza kusababisha magonjwa, pressure, kichwa. Lakini uchungu huwa unatengeneza gereza la akili. Nitakufundisha huko. Mtu anakuwa mtumwa kwenye akili kwa sababu uchungu huwa unafunga fahamu. Uchungu huwa unatengeneza mazingira ya mtu kutamani kitu asichokijua akidhani ni kizuri, lakini uchungu huwa unatengeneza akili inayomfanya mtu afikiri kufanya jambo fulani labda litamletea nafuu, lakini jambo hilo pia linakuwa ni mtego na hasara ya nafsi yake. Uchungu. Wiki iliyopita nilisema, Biblia inasema kwamba enyi waume msiwe na uchungu na wake zenu. Nikaizungumza. Kama unaitaka ufuatilia kwenye YouTube ya wiki iliyopita utajifunza hivyo vitu. Muda wangu ni mdogo sana leo na kuna agenda nyingine moyoni mwangu. Nini kinaweza kusababisha uchungu? Labda nizungumze vitu vichache. Kitabu cha Ayubu sura ya 21, nianzie pale nikuonyeshe kitu ambacho kinaweza kutokea kama maisha yako yatakuwa umeruhusu uchungu utawale moyoni mwako. Uchungu ukikaa kwenye moyo wa mwanadamu, Mungu huwa hawezi kukaa na huo moyo. Uchungu ukitawala, ujue unamhamisha Mungu moyoni mwako. Kwa sababu uchungu unaweza kutengeneza hasira pia. Uchungu unaweza kutengeneza nia mbaya. Uchungu unaweza kuondoa upendo kwa watu wenye mahusiano. Ayubu anasema hivi, mmoja hufa katika nguvu zake kamili. Sikiliza vizuri. Mwenye kukaa salama na kustarehe. Yaani mwingine anakufa akiwa ana nguvu na anastarehe na ana raha, inafika naishi maisha ya furaha ya furaha, baadaye anakuja kufa kile kifo cha amani, kifo cha furaha tu. Na nasema vyombo vyake vimejaa maziwa, yani amefanikiwa, na mafuta ya mifupani mwake ni laini. Yani Mungu Bwana ni wa ajabu sana. Hebu ngoja nimalizie maandiko hapa nikwambie. Asema mwingine sasa hufa katika uchungu wa roho. Unaona vifo vya watu wawili duniani vimegawanyika katika makundi mangapi? Mawili. Mwingine anakufa lakini ana amani, ana furaha, amefanikiwa, anasema ana maziwa, ana kila kitu, ana alicho nacho, kila kitu. Sasa unajua anasema huyu aliyekosa maziwa, amekosa chakula, amekosa kufanikiwa, amekosa vitu fulani, anasema huyu anakufa akiwa na nini? Na uchungu. Kumbe uchungu wakati mwingine mwanadamu anaweza kupata uchungu kwa sababu kakosa mahitaji fulani aliyokuwa anayataka kwenye maisha yake. Ulikuwa unatamani kitu fulani na umemwomba Mungu akupe kitu fulani, lakini Mungu hajafanya. Na wakati mwingine inaweza kuwa sababu ni wewe mwenyewe hujamuweka Mungu moyoni, bali umekiweka hicho unachokitaka moyoni, alafu unakisubiri kikiwa moyoni tayari, na Mungu hana nafasi kwenye moyo wako. Hamu yako ni kukipata hicho na hamu yako sio Mungu, alafu Mungu anasitisha, hatoi. So umeweka kipaumbele juu ya hicho unachokihitaji, umeondoa kipaumbele cha Mungu moyoni mwako, alafu Mungu ananyamaza.
Alafu kinachotokea uchungu unainuka kwa sababu umesubiri kwa hamu inayozidi hamu yako kwa Mungu. Alafu Mungu naye ananyamaza kwa sababu anataka hamu yako ya kwanza iwe nani? Iwe yeye. Alafu kinachotokea unajaa uchungu kwa sababu umekikosa kile kitu. Kimechelewa basi, wala hujakikosa, wakati mwingine tu kimechelewa. Umekuwa na haraka. Na wewe ulipanga majira ambayo unataka wewe Mungu afanye, ambayo si majira ya Mungu. Mungu huwezi kumcontrol ukamdrive. Mungu anataka yeye ndio atengeneze ratiba, sisi tuifuate. Atengeneze njia, sisi tuipite. Sasa unajua ukitengeneza njia kwako, mwambie Mungu pita hapa, haji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitengeneza wakati au kusema wakati huu ndio Mungu ufanye, Mungu hafanyi. Yeye anasubiri wakati wake na yeye anatembea kwenye njia yake. Sasa unajua moyo wako, kwa sababu hujasubiri kujua njia ya Mungu na hujajua majira ya Mungu, wewe unajaa uchungu kwa sababu umekitaka hicho kitu si wakati wa Mungu na Mungu hafanyi. Matokeo unajaa uchungu. Unajua kinachotokea nini? Ukijaa uchungu, Mungu anakaa pembeni, pepo wanaingia. Kwa hiyo kuna uchungu mwingine si kwa sababu umefanyiwa na mtu vibaya, ni uchungu tu kwa sababu umetaka mahitaji fulani kwa nia ya moyo wako, na tena si kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ni kwa sababu tu wewe ujifurahishe, ujiburudishe, usikie tu na wewe fahari. Mungu anasema sifanyi. Nisikilize vizuri. Biblia inasema hivi, tukiomba lolote katika mapenzi yake hufanye nini? Hutusikia. Ukiomba kitu ambacho si mapenzi ya Mungu, Mungu afanye nini? Hafanyi. Sasa unajua kuomba kwa mapenzi ya Mungu ni nini na kutokuomba nje ya mapenzi ya Mungu ni nini? Sikiliza, unaweza kuomba kitu ambacho ni kizuri, wala si dhambi, ni mahitaji tu muhimu kwako, wala si mabaya, lakini umeomba kwa nia ya kwako mwenyewe, hujamhusisha Mungu. Mungu hana share na hicho kitu. Mungu hafanyi. Ngoja nikufundishe kitu. Mimi nimefuatilia Biblia, nimefuatilia. Watu walipokuwa wanamdai Farao kina Musa fedha yao, mali yao, watoto wao na wazee wao na kila kitu chao, walisema hivi, maana hatujui tunapokwenda kumwabudu Mungu, Mungu atataka nini tumwabudu katika hicho. Kwa hiyo utatupa fedha yetu, watoto wetu, wanyama wetu na kila kitu chetu, hata ukwato hautabaki, kwa sababu tunavitaka kwa ajili ya ibada. Tutakapokwenda huko hatujui Mungu atataka tuabudu na nini. Tunataka tuende na bata wetu. Mungu akitaka bata tunasema huyo hapa. Mungu akitaka kuku tunasema huyo hapa. Mungu akitaka dhahabu tunasema hizi hapa. Mungu akitaka fedha tunasema hizi. Tunazitaka si kwa sababu tukale na kushiba na kunawiri. Tunazitaka kwa sababu tutakwenda kumwabudu Mungu. Kwa hizo, hayo ndiyo maombi ya mapenzi ya Mungu. Hana anataka mtoto, anasema sikia, Mungu ukinipa mtoto wa kiume, wembe hautapita kichwani mwake, na huyo mtoto atakuwa mali ya Bwana, nitampa Bwana, mtumikie Bwana. Ndio kuomba kwa mapenzi ya Mungu. Unataka fedha za nini? Mungu anakuuliza. Unajua ukinipa na mimi unajua ninunue hama. Alafu nikisha nunua hama niende nikatembee South Africa. Naona niende na mimi kule kwenye swimming pool Kilimanjaro Hotel na kule nini. Ndio hicho tunataka. Halafu baada ya hapo basi tutakaa nyumbani kwangu, nyumba nzuri. Halafu baada ya hapo wajue kwamba na mimi niliishi duniani. Ndio basi. Anasema sikupi. Sasa unajua kama hunipi nafunga na kuomba. Funga tu, omba. Huo ni mgomo wa chakula tu. Umeamua kugoma, jigomee. Sasa Bwana, kama ndo hivyo mimi unajua, sasa mimi kama ndo hivyo tavaa nguo za magunia. Sema umeamua tu kuacha nguo ingawa nimekupa, umeamua kuvaa tu magunia. Hata usivae tu magunia, tembea hata uchi, lakini sikupi.
Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka nini na katika hicho Mungu yuko wapi? Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Sasa unajua ikiwa kinyume cha hapo hicho kitu hakipatikani, matokeo kinachozaliwa kwenye moyo wa mwanadamu ni nini? Uchungu. Na ukishakuwa na uchungu, pepo wanakamata. Hapo mtu hajakufanya kitu chochote, wala hujaudhiwa na mtu, wala hujagombana na mtu, ila tu kwa sababu unataka kitu. Na baada ya kutaka kitu unaona kimechelewa, au unaona kama hakitapatikana, unaona muda umekwenda sana, baadaye unajua uchungu unaingia. Ukisha tu ingia uchungu, Mungu anahama. Sasa unajua Mungu akihama, unasogeza siku za majibu yako kwa Mungu mpaka aje arudi moyoni, na uwe na akili kumrudisha. Na ili umrudishe lazima ujue kitu gani kimemhamisha. Yaani hapo Mungu akupe sasa akili. Hebu semeni amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufundisha kweli ya Mungu iliyo halisi na iliyo hai. Huko ndiko kumcha Mungu. Na mimi nakufundisha kumcha Mungu. Kuna watu wana uchungu tu kimuuliza hata hawezi kukueleza. Unajua mimi sina furaha kabisa. Kwa nini? Unajua nimeomba sana. Umeomba sana? Huo uchungu na huo ugomvi, sasa unagombana na nani? Maana yake unagombana na aliye kunyima, si ndio? Ni nani? Sasa unajua ukigombana na mwanadamu mkapigana miereka, mkikabana shingo, mwanadamu mwenzako atakuja ashike mkono akutoe. Mungu akikukaba shingo, nani anautoa mkono wake? Hello. Ayayaya. Sikia anasema mwingine hufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Yaani alipojaa uchungu ndio Mungu akamnyima kabisa. Hujaelewa. Mithali 13, 11, 12. Mithali 13, 11, 12. Sikia. Kuwa na uchungu kwa sababu namtaka Mungu, sio kuwa na uchungu kwa sababu nataka kitu tu fulani. Sikia, wewe binafsi, wewe ni zawadi ya Mungu kuwepo duniani, kuzaliwa duniani. Wewe binafsi ni zawadi ya Mungu. Jifurahie kwamba wewe uliumbwa mwanamke, uliumbwa mwanaume, hata kama kuna kitu hakipo. Mungu awe kipaumbele chako, na awe furaha yako, awe amani yako, sio kitu. Biblia inasema hivi, mstari wa 11. Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka. Kanuni. Sikiliza vizuri. Naomba nipe moyo wako. Ila uache kwa Mungu, lakini nipe moyo wako kwa kunisikiliza. Amen. Anasema hivi, mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Sikiliza vizuri. Hatua zako unazokwenda, na kama unaona kuna vitu vinakwenda, furahia mazingira hayo, usiwe na haraka. Furahia hatua hizo. Mungu akiwa anakufanikisha kidogo kidogo, furahia. Sasa unajua ukiwa na spidi kuliko Mungu anavyokufanikisha matokeo, hatafanya hivyo, hata kuwa na spidi hiyo unayotaka wewe, kwa sababu staili yake ya kukuinua ndio hiyo aliyoichagua, kidogo kidogo. Sasa unajua spidi yako ya kutaka haraka sana isipotokea inatengeneza nini? Uchungu. Nisikilize vizuri. Maana yake anatufundisha nini? Ridhika na kila ambacho Mungu anakupa. Haina maana kwamba ustaki hapo, yani usimame hapo. No, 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 no. Uwe na fikra za kutoka hapo na kwenda sehemu nyingine, kutoka hatua kwenda hatua nyingine, lakini kubali spidi ambayo Mungu anairuhusu uende nayo kwenye maisha yako.
Ukiona unakwenda hivi unaona haiwezekani, sitisha, acha. Tulia mahali ambapo naona ndio spidi ya Mungu anairuhusu, enda nayo. Ukitaka spidi nyingine ambayo si ya Mungu, Mungu hafanyi hivyo. Na asipofanya hivyo, kitakachogeuka kwenye moyo wako inakuwa ni nini? Ni uchungu. Sikiliza mstari unaofuata pale. Anasema mstari unaofuata, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo hufanya nini? Maana yake unajaa nini? Uchungu. Kinachofanya kuona kuchelewa ni kwa sababu ya mawazo ya mwanadamu. Anasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Maana yake mtu hupata uchungu. Bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa nini? Wa uzima. Twende mbele. Mithali sura ya 14 mstari wa 10. Twende pale mbele kidogo. Anasema hivi, moyo hujua uchungu wa nafsi yake, wala mgeni haishiriki furaha yake. Yani moyo ndio unaojua, inajua. Moyo huwa unajua uchungu ulioko ndani. Sababu moyo na nafsi vinakaa pamoja. Ni mawazo, ufahamu. Unaweza ukakutana na watu wenzako wasema hey, haleluya, hey, lakini wewe unasema tu Wewe cheka cheka cheka, wanapigana na mikono na nini. Wewe moyo unajua kule uchungu, hata ukilazimisha unaweza kujichangamsha dakika mbili tatu, wakikuacha tu kidogo unakuta umegeukia ukutani, umeweka mkono hivi. Wewe vipi na wewe? Hapana. Kwani imekuwaje? Hapana. Niko tu sawa. Uko sawa? Haya tuendelee. Hii ghafla unashangaa. Kama ulikuwa unachangia kile wanachoongea wenzako, wanashangaa sasa hauchangii, umekuwa tu umenyamaza kimya. Mwenzetu unasemaje? Ah, kama mnavyosema tu sawa. Haupo pale, umejaa uchungu. Anasema hivi, hata wakati wa kucheka, wakati wa furaha, lakini moyo wenyewe huwa unaujua uchungu ulioko ndani. Huwezi kuudanganya moyo. Lakini katika mazingira hayo hayo ndio mazingira rafiki ya mapepo kushambulia utu wa mtu. Ninakufundisha, aliyekalia moyo wako ana nguvu kuliko wewe. Kwa uchungu kikaa kwenye moyo wako, lazima utakuendesha, lazima utabadilisha namna yako ya maisha, utabadilisha mitazamo yako, utabadilisha hata uso wako, muonekano utabadilisha, lazima utakuendesha kukufanya uwe mtu wa aina fulani. Lakini hapo hapo unatengeneza mlango wa mashambulizi ya mapepo. Na mapepo yakianza kushambulia, maana yake magonjwa pia yatakuandama. Sasa unaweza kukaa mahali ambapo kuna nguvu za Mungu, wenzako wanapona, wewe huwezi kupona kwa sababu moyo ni dirisha la kupitisha kila kitu. Uwe uponyaji, chochote kile unachotaka kiguse maisha ya mwanadamu lazima kitapita kwenye moyo. Moyo ukifungwa, nataka niseme hivi, Mungu hawezi kupata upenyo wa kukusaidia chochote, hata kama yupo. Ndio maana nasema, mwanangu, nipe moyo wako. Nataka nifanye chochote kwako, unataka nikuonekanie, unataka nitembee na wewe, unataka nikujibu maombi, unataka nikuponye, nipe moyo wako. Sasa yako mambo ambayo, moja ya jambo ambayo nimezungumza kati ya mambo ambayo husababisha uchungu ni hiyo kuwa unahitaji kitu fulani, halafu hicho kitu sasa hakiji kwa wakati kama unavyopenda. Mwanadamu ghafla moyoni huwa kunaingia uchungu. Usiruhusu kitu kama hicho. Lakini unajua mtu wa namna hii anaweza kuponaje? Mtu wa namna hii anaweza kupona tu ikiwa atamuona Mungu ni wa muhimu kuliko hicho anachokitaka. Ukishaanza kujua pamoja na kwamba sina hiki, lakini bado nina Mungu, bado kuna mambo mengine Mungu anatenda kwangu, nataka niseme furaha yangu ni Mungu na nitamngoja Bwana. Utasikia uchungu unaanza kufanyaje? Unaanza kuondoka. Labda jambo lingine ambalo linaweza kusababisha Uchungu ni wivu. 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 Wivu una aina mbili, wivu wa mahusiano, wivu wa mtu akifanikiwa mwingine anaona wivu. Wivu ni kitu kibaya sana. Kuna watu wana uchungu tu kwa sababu anaona mtu fulani yeye kafanikiwa kuliko yeye. Anaona mtu fulani amemzidi katika mambo fulani na yeye sasa anasikia uchungu. Sasa unajiuliza, huyu mtu unayeona uchungu juu yake, hamkuwa share, hamkuwa pamoja kwenye kazi, kwenye biashara, hamkugawana urithi kwamba baba yenu alikuwa mmoja, sasa wakamgawia urithi wenzako vitu vingi kuliko wewe wakakunyima. Unaona uchungu wa nini? Ni wivu. Haja kudhurumu, unaona uchungu kwa nini? Ni wivu. Wivu ni pepo. Wivu ni pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine wivu wakati mwingine kwa watu wa kanisani, hata huduma tu. Mtu kafanya vizuri kuliko wewe, mwingine anasikia wivu. Na unajua wivu ule sasa unatengeneza uchungu na unatengeneza uadui kati ya yule aliyefanikiwa na ambaye hajafanikiwa. Na unajua sasa huyu ambaye amekuwa na uchungu asije akadhani anaweza kumfikia yule mtu. Kadri ambavyo uchungu unakaa ndani ya moyo wa mtu, ndivyo huwa anakaa kwenye kifungo cha kutokufanikiwa maisha yake yote duniani. Kwa nini unajua? Kwa sababu chochote kile atakachokuwa anakifanya, atakuwa anafanya kwa kufukuzana na yule mtu. Anafukuzana na yule mtu, anataka kushindana na yule mtu. Na Biblia inasema ondoweni mashindano kati yenu. Unashindana kwa sababu unataka kuwa kama fulani. No, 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 no. Kwa mtu wa Mungu haipaswi kuwa hivyo. Unajifungia, unajiweka kwenye gereza, hauwezi kuvuka hapo, wala huwezi kufanana na yule mtu. Kadri unavyokuwa na wivu, ndipo yule anaongezewa spidi zaidi kuliko. Kama ni biashara ndo anazidi kukuacha kabisa. Na hapo hapo unafungua na mlango wa mapepo. Unabeba kipochi kwenda Kariakoo kufunga mzigo, ndo vibaka wanachomoa kipochi wanakimbia. Yule mwenzako anapeta anakwenda. Sikiliza kanisa, ninakufundisha mambo haya kwa sababu Mungu anataka tuvuke mahali fulani ili tuzifikie zile baraka za ahadi za Mungu wetu alizotuahidi. Kwa sababu kila mtu kuna wazo la Mungu ambalo anamwazia. Kila mtu aliletwa duniani awe mtu fulani, aishi maisha fulani tofauti na mtu mwingine. Wewe ni unique na yule ni unique. Ni mtu wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine Mungu amewaleta duniani kuwa viongozi na wengine sio viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine waliumbwa na Mungu kuwa wafanya biashara, wengine sio wafanya biashara. Wengine Mungu amewaleta duniani kuwa wafanya kazi, wengine sio wafanya kazi. Kila mtu ameumbwa na kazi. Kamuulize Manoa, anasema huyo mtoto akizaliwa ni mtoto wa namna gani na kazi yake ni nini? Maana yake kila mtu anazaliwa akiwa na kazi yake. Sikia nikwambie, hatuwezi kuwa walimu wote, vinginevyo hawawezi kuwepo wanafunzi. Wengine wanabaki kuwa wanafunzi, wengine walimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila aliyefundishwa na mwalimu atakuwa mwalimu. Anafundishwa na mwalimu kuwa mfanyakazi, anafundishwa na mwalimu kuwa mfanyabiashara, anafundishwa ili awe mkulima. Kila mtu ana kazi yake Duniani. Sasa sikiliza nikwambie, wivu unaweza ukataka uwe kama mtu fulani ambaye si wewe wala si sehemu yako, kaishia kwenye maumivu. Na kadiri ambavyo unafikiri juu ya hali ya mtu fulani, ndipo akili yako inafungwa kujijua wewe ni nani na unapaswa uishi vipi na ufanye nini. Unapoteza mwelekeo, unapoteza ufahamu, unapoteza kujitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona watu wamefanikiwa ni madereva wanaenda Kongo wenzetu wengine, lakini sio hapa, hawako hapa. Alafu na wewe unataka ukajifunza dereva na wewe uanze kwenda. Huwezi, unaweza kukaa na leseni yako mpaka uzeeke ufe, haupati hata daladala ya kuendesha. Jijue wewe ni nani, na yule aliye nani akifanikiwa, mshangilie Mungu, mpe Mungu utukufu kwamba Bwana ninakushukuru kwa sababu umemfanikisha huyu, na mimi kuna njia yangu utanifanikisha. Usiwe na wivu. Unajua mtu anaweza kuwa na nafasi fulani, alafu unashangaa mtu mwingine anajaa wivu. Akimwambia tushirikiane, anasema mimi sikubali. Mungu anasema tufanye, mimi. Sikiliza nikwambie, kila mtu aliyepita hapa duniani kutoka kwa baba na mama ni mtu maalum kwa kitu maalum na maisha yake. Sikiliza nikwambie, ile viwango vya maisha vya kila mwanadamu anayepita hapa duniani Mungu amempangia. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Unaweza ukawa unataka kufanya mambo fulani kama mtu fulani anavyofanya na yasiende, kwa sababu wewe hujawekwa kwa ajili ya hicho. Ukifanya kile ambacho ni halisi kwako, kinakuwa rahisi kukupeleka kule Mungu alikokukusudia. Kuna kila mtu ana kitu kinachompeleka mahali fulani. Kwa ukiona mtu fulani amefanikiwa kwenye eneo fulani, kaitwa kwenye eneo fulani, mtie moyo, mwambie endelea mpendwa, kwa sababu na wewe kuna mlango wako ambao Mungu ameuweka, na wenzako nao watakutia moyo, watakusupport, watakutia moyo, watakufariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini? Kama wewe ni mweusi unataka kuwa mweupe. Sasa unajua na Mungu alivyo, hautakuwa mweupe, utakuwa rangi mbili. Na kitu cha ajabu ambacho nashangaa duniani na nitaendelea kushangaa mpaka niondoke duniani, weupe huwa hawajipaki masizi. Sasa sijui kwa nini. Why? Mbona hucheki vizuri? Au hujaelewa nilichoongea? Yaani kitu ambacho nitashangaa duniani mpaka niondoke ni kwamba mweupe hajipaki masizi, ila mweusi anajitengeneza awe mweupe, ama tokea anakuwa rangi mbili, tetracycline, black and white. Unajua ni nini? Ni shida ni nini? Unajua ni kwamba hujajikubali na hujamkubalia Mungu aliyekufanya uwe hivyo, na matokeo unataka kujiumba uwe kama watu fulani, na isipotokea hivyo hautawapenda wenye hali hiyo, maana umepambana uwe na hali hiyo na haijaja. Umetaka uwe hivyo ukawa rangi mbili, haujawa kama wale, uchungu unajaa. Nyosha mikono namna hii, haleluya. Hey! Lazima ujue kwa nini unaruhusu uchungu. Kuna vitu vingine vya kijingajinga tu vinaweza kusababisha ukawa na uchungu kwenye maisha yako, mapepo wakashambulia hatima yako. Ndio maana unaona ukishangaa mtu anapita pale alafu mtu kanuna, muone muone, wewe Una akili ina matatizo hiyo. Amefanya nini? Mungu kamuumba hivyo. Sikiliza Bwana. Unajua kwa nini nakufundisha? Nakufundisha nini hapa? Milango inayoweza kusababisha uchungu kwa mwanadamu. Hivi vyote natoa tu mfano. Maanake kikishindikana hivi, akifanya hivi kikashindikana. Unajua sikia, sasa umevaa viatu virefu, umekuwa mrefu daima. Utalala kitandani na viatu utavua. Ukisimama je kitandani, unaenda toilet, inakuwaje? Unakuwa mfupi, alafu baadaye unajaa uchungu. Uchungu. Anasema haja ya mtu ikipatikana kwa anapata furaha, lakini ikikawia anajaa nini? Anajaa uchungu. Anajaa uchungu. Sasa unajua anajaa uchungu si kwamba Mungu ana Mungu, ila kuna kakitu kamekosekana, anajaa uchungu. Okay, amemuona mwenzake amefanikiwa katika hicho anachotamani miaka yote, anatengeneza uadui na kumchukia yule mtu, maana yake anajaa uchungu. Na kawaida Mungu anavyokifanya, hata ukimuuliza mtu kwamba ulifikaje hapa nini, unashangaa hakufanya vitu vigumu sana, alifanya vitu tu rahisi rahisi. Unashangaa ni kwa nini? Unajua ndio mchepuo wake, ndicho alichokusudiwa na Mungu, na lazima kiwe. Hata kama kuna vita, hata kama kuna upinzani, lazima iwe. Kusudi la Mungu haliwezi kuzuiliwa, linaweza likacheleweshwa tu. Hebu kaa kwenye kusudi la Mungu uone. Nehemia sura ya 4. Nisome mistari michache, mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Lakini ikawa Sanbalat aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana. Mtu kajenga nyumba yake, mtu kajenga, mtu kafanya kitu chake. Anasema akaghadhibika, akawa na nini? Na uchungu. Wivu. Kwa ni wivu. Wivu unaweza kusababisha uchungu kwenye maisha yako. Lakini pia unapokuwa na wivu ndipo unakuwa kwenye kifungo, unaingia kwenye gereza. Mungu anakublock. Unakuwa blocked kwenye mbaraka wako. Furahia watu wengine wakifanikiwa, tie moyo. Tie moyo. Na hata kama wanataka wazo kwako, toa wazo bila hila. Bwana Yesu asifiwe. Toa wazo bila hila. Sikiliza nikwambie, sisi wengine waungwana, ukija na wazo na unatamani umekwama mahali fulani, wazo la maendeleo, ninakuelekeza fanya hivi, fanya hivi, katika roho na kweli ufanikiwe. Na ukifanikiwa napiga kigeregere na furahi, kwa sababu unajua kila maisha ya mwanadamu aliyefanikiwa yanampa Mungu nini? Utukufu. Tupo kwa utukufu wa Mungu. Mimi sipendi, mimi sipendi. Nyinyi mnaona aisha yule jamaa anafanya vizuri. Hamna lolote. Fanya vizuri wapi? Anajipendekeza tu. Jamani, mpaka kinywa kinajaa mapepo. Maana hizo lugha za kipepo. Sikiliza nikwambie, mapepo yalipokutana na Ayubu akiwa na hali ngumu, yakasema mwanadamu aliyekaa kwenye udongo anaweza kuwa na haki kuliko Mungu. Anasema kama Mungu mwenyewe hajali hata malaika wake isipokuwa wanadamu, je, wanadamu hawa wanakaa kwenye nyumba za udongo? Alafu anasema wafa hali hawana akili. Hayo ni lugha ya mashetani. Kwa nini usimtie moyo ndugu yako? Kwa nini usifurahie kwamba Mungu kumbe anaonekana duniani? Kama ameonekana kwa huyu na ataonekana kwangu. Ukae kwenye imani ya kumngoja Bwana ukiwa unajua huyu aliyefanikiwa ni mfano wa kuigwa kwa mbele za Mungu, ni mfano wa kutengeneza imani yangu na yeye iinuke. Sasa unajua, hamna lolote, hamna chochote. Mwingine anaweza kusema, wachawi tu hao. Jamani.
Yaani uchawi una nguvu kuliko Mungu. Anasema aliposikia akanena, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, kitu cha kwanza aliingia na hasira, halafu akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Sasa unaona mwenye wivu alivyo na ajabu, anaingia uchungu alafu anawadhihaki. Hamna lolote, hamna lolote bwana. Mimi naona wamefanikiwa. Wapo watu waliofanikiwa bwana, sembuse huyu hamna chochote nyie. Wewe ndugu yangu, ujue hapo uzima wa rohoni haupo. Wewe ni maiti rohoni, wewe ni mfu. Na unajua maiti huwa haijengi nyumba, hailimi, haifanyi biashara. Umeua hatima yako. Uchungu unaweza kusababishwa na wivu. Acha kuwa na wivu. Ukitaka mkono wa Mungu uwe pamoja na wewe, ukitaka Mungu akuinue, tia moyo waliofanikiwa, ambao hata wanajaribu basi, angalau wanajaribu tu, tia moyo hao, utashangaa. Wivu tu. Unajua rafiki yangu mimi, unajua mimi mwenzako nimeonwa, nimepata mchumba. Eti nani fulani? Unajua nimeonwa, mimi nimepata mchumba. Nani fulani? Hongera. Hapo kutoka pale nasikia umemchumbia fulani. Wewe. We, hivi unamjua? Tuulize sisi. Tuulize sisi. Wivu tu. Tuulize nyinyi. Si nimemuuliza Mungu? Tukuulize wewe nani? Haya basi nakuuliza ikoje? Yani umepotea. Wale manabii wa Ahabu anasema Roho wa Mungu alitokaje kwangu aje kwako? Yaani ulituachaje sisi? Yaani hujatuona kabisa sisi, umemuona huyo. Hey! Wivu hutengeneza uchungu. Anasema akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Dhihaka hizo. Anasema basi Tobia rafiki yake. Unajua wivu huwa unaambukizana, eh? Wivu huwa unaambukizana. Sikiliza nikufundishe kitu. Na wewe mpendwa, kama una vitu vyako vya kufanya, hebu chagua watu wa kuambia. Unaweza kuchagua ukamwambia mtu ana wivu tu na wewe. Shangaa kesho mambo yamekuwa tofauti. Yule ulikuwa unategemea kufanya naye biashara, unashangaa amebadilika. Anasema rafiki yake Tobia Muamoni alikuwa karibu naye, marafiki hawa, akasema hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Eti ona. Umeona eh? Unajua vimbweha ni viumbwa fulani vya porini vile. Eti kwamba umejengwa ukuta wa mawe, halafu sasa yani mwenye wivu ana matatizo kweli. Eti kwamba mwenye wivu anaweza kukuvunja moyo. We, inawezekana? Haiwezekani hii. We, jaribu, utapoteza nguvu zako zote. Shauri lako. Lakini ni uongo. Wivu, anajua huyu akifanya huyu atafanikiwa. Anasema yani huo ukuta hata mbweha akipita juu pale tu auangusha. Eti.
Luka sura ya 6 mstari wa 7 mpaka 11. Hebu niende haraka nimalize. Asante Yesu. Luka sura ya 6 mstari wa 7. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato. Yaani walikuwa wanamtafutaga kwamba siku ya Sabato atakuja kuponya tumshtaki. Anasema kusudi wapate neno la kumshtaki. Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka, simama katikati. Akaondoka akasimama katikati, simama kama pale. Mwambia toka kule, simama hapo. Akasimama. Anasema ndipo Yesu akawaambia, na wauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Nawauliza wale walio na wivu. Nafikiri hawakumjibu. Akawakazia macho wote, manake wako kimya pande zote. Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Wakajawa na uchungu. Unasikia? Amesema wale walikuwa na wivu, walikuwa lakini pia wanamvizia. Wakajawa na uchungu. Na walipokuwa wanajawa na uchungu, wakawa wanashauriana wao kwa wao, wamtendeje Yesu. Wana wivu. Wivu umewapelekea kupandisha uchungu. Ukiwa na wivu huwezi kukwepa uchungu. Ukiwa na wivu huwezi kukwepa unafiki. Huwezi kukwepa uchonganishi. Utachonganisha huyu na huyu na huyu na huyu kwa ajili ya wivu. Utawachonganisha watu waliopatana kufanya vitu vya mafanikio. Ukiona wanafanikiwa wakiwa pamoja, utahakikisha unawatawanya, utahakikisha unawafarakanisha. Mwenye wivu ni mfitini. Na kanisa ni vizuri uwe makini na kumuuliza mtu, uwatambue watu hata kama wako kanisani. Wengine wana wivu, wananena kwa lugha, lakini wivu umewajaa. Unaweza kuongea naye hapa, akitoka, hey, hivi najua hata hivi fulani namfahamu, anaanza kuongea kinyume tofauti na ulivyokuwa unaongea naye. Anakuchekea mdomoni, lakini moyoni mwake ana uchungu na wewe. Kwa nini? Ana wivu. Kuwa makini. Sio kila tunapokusanyika nyumbani kwa Mungu tunanena kwa lugha. Wote wana lugha za mbinguni, wengine wana lugha za mapepo, kwa sababu ndani yao wanaongozwa na uchungu na wivu. Mioyoni mwao hakuna Mungu, aliyejaa ni wivu. Hawezi kukushauri mafanikio, hawezi kukushauri upande mlima, atakushauri kutumbukia shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao watu mtu kaponya mkono, mtu alikuwa amepooza, alafu wasema wanatafuta sasa wa namna gani waweze kumshtaki, wamtendeje Yesu. Na walikuwa kanisani na yule mtu walikuwa kwenye sabato, kwenye ibada, wanasali. Si, jamani, silikuwa hekaluni, kwenye sinagogi. Wako pale kwa ajili ya ibada, na siku ya sabato wamekusanyika ibadani. Lakini hapo hapo wanasema tunamfanyaje Yesu? Ngoja tuone. Mnaweza mkaimba wote hapa, alafu mwenzako kesho nakupiga mawe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu mimi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili ya timu hii hapa. Hii hapa. Nisingefika hapa. Maana ningebaki kuwaza watu, kuwaza malumbano, kuwaza mivutano. Mungu awabariki sana nyinyi watu. Hawa hapa. Hii timu hii hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema tunafanya, tunafanya. Tukisema tunapatana, tunapatana. Na tunakwenda. Lakini ole umuingize mtu ambaye ana mambo mengine moyoni, tupata shida sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namshukuru Mungu kwa sababu walio namna hiyo wengi unakuta wanachomoka, kwa sababu akishindwa mtu yoyote kama ana hila na ana uchungu na wivu, akishindwa kuwatawanya yeye atakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ngoja niseme, nimalizie. Uchungu mimi nauchukia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchungu. Uchungu hupunguza spidi ya maendeleo. Yaani huwa ni kikwazo, kwa sababu huwa ni kikwazo cha uwezo wa kufikiri. Uchungu huua maono, huua ndoto za mtu, huua ndoto za mtu. Na uchungu mwisho wake ni mauti. Kwa sababu aliyekalia kwenye moyo wako lazima awe na matokeo, lazima awe na kipindi cha mwisho, lazima kufikishe kwenye hatima, kwenye kusudi lake. Kwa wivu ukikaa moyoni mwako lazima una matokeo, yaani utakupeleka. Kwa sababu gani? Unajua wivu una matokeo matatu. Jambo la kwanza ni mlango wa mapepo. Jambo la pili, wivu unaweza kukutenga na watu. Jambo la tatu, wivu unaweza kukupotezea watu ambao wangekuwa msaada kwako, wangekusaidia. Wivu hutengeneza kutengwa na kukataliwa na watu. Wakikugundua watu watatu, wanne, watano, wasita, wangapi, wanakutenga. Wivu unaweza kukimbiza watu muhimu kwenye maisha yako, usiwe nao tena. Mlango wa mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wivu unaweza kukutenga na watu muhimu kwako, ukapoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapo hapo wivu mwisho wake ni kifo. Kwa sababu mapepo wakiingia hawawezi kukuacha tu ukawa vizuri. Wivu huwa unapunguza uwezo wa kufikiri. Wewe unawaza watu wengine tu. Waza tu watu wengine. Unawaza vitu vya watu wengine. Ah, hivi unamuonaje yule? Unamuonaje? Ah, hamna chochote. Yaani wewe huna fikra za maendeleo ya kwako. Wewe unaangalia tu fulani imekwaje, yule imekwaje. Unajua fulani, hebu niambie habari za fulani. Ah, yaani huwezi kuwa na akili inaweza kukuvusha mahali ulipokwama. Inatengeneza ukuta. Huwezi kuwa na ndoto na maono ya kukutoa mahali wewe kwenda mahali pengine. Maana akili inakuwa inashughulika na watu wengine tu, kufuatilia maisha ya watu wengine, kuchunguza watu wengine. Yaani wewe unajua fulani vipi? Unajua yule naye namna gani? Unamwonaje? Yaani wewe ndio hiyo. Hukai. Shetani akishaingiza wivu kwenye moyo wa mtu, hamruhusu mtu kuwa na akili ya kumsaidia kuishi yeye kama yeye na afanikiwe. Hawezi kumruhusu. Isaya 38 mstari wa 15 mpaka wa 17. Hebu nisome hii, nataka tuombe. Nataka tuombe. Hallelujah. Isaya 38 mstari wa 15 mpaka 17. Niseme nini? Yeye amenena nami na yeye mwenyewe ametenda hayo. Nitakwenda polepole miaka yangu yote. Kwa nini? Kwa sababu ya uchungu wa nini? Kwa hiyo uchungu unamfanya mtu hatua zake ziwe awe slow kwenye maendeleo, kwenye kila kitu, kukua kiroho, kila kitu atakuwa taratibu tu, taratibu tu. Mungu amesema, Mungu amekufundisha, Mungu amekupa ahadi, lakini anasema hivi, kwa ajili ya uchungu nitafanyaje? Nitakwenda taratibu. Huwezi kuwa na spidi.
Hivi unasomaje Biblia? Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuna watu hapa wamekwama. Mungu ameshindwa, mkono wa Mungu umeshindwa kuwavusha kutoka mahali fulani kwa sababu wamejaa uchungu, na uchungu umesababishwa na wivu. Mungu anataka tutoke hapo. Ifike mahali fulani mwenzako akifanya vizuri hata nyumbani kwa Mungu furahia. Akifanya vizuri kwenye maisha yake ya kawaida furahia. Mtie moyo mtu ambaye unaona ana kitu anafanya. Ndipo utakapoona hatua zako na wewe za kufanikiwa zinakwenda haraka. Lakini ukiwa na uchungu kwa ajili ya wivu, asema maisha yako ya miaka yako mingi utapoteza na mambo yako yatakwenda taratibu sana. Taratibu sana. Sikiliza. Anasema nitakwenda polepole miaka yangu yote. Lakini kwa sababu ya nini? Anasema kwa sababu ya nini? Uchungu. Uchungu tu. Na huo uchungu sasa umetokana nini? Wivu. Sasa kuna uchungu mwingine wa kutendwa vibaya, labda mtu ametendwa vibaya, kuna habari mbaya. Wengine pia wanapata uchungu kwa sababu ya matukio ya msiba. Umetokea msiba, kuna watu wanakaa na msiba miaka mingi. Mama au baba alikufa miaka mingi, yuko kwenye msiba miaka yote hiyo, pepo wa mauti anakaa. Uchungu ni kitu kibaya. Na ndio unashangaa hata ndoto zinakuwa unaota yule mtu, unamuota yule mtu, unaota yule mtu. Unajua kwa nini? Kwa sababu bado yule mtu kakaa kwenye moyo, Mungu hajapata nafasi ya yeye akae, achukue nafasi kubwa pale. Pepo wanakufuata. Mtoe mtu ndani, mtoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ulifiwa duniani, sisi ni wapitaji, hakuna mtu wa kuishi milele. Mimi na wewe kesho tutakufa. Lazima tujiandae kwamba kesho tutaondoka duniani kama hao wenzetu waliotangulia kuondoka. Ondoa moyoni mtu, ondoa. Ondoa msiba moyoni, ili Mungu apate nafasi ya kuchukua nafasi ya yule mtu, ili akutendee mema kwenye maisha yako, awe fidia, achukue nafasi kufanya hayo ambayo yamkini yule marehemu alikuwa anayafanya. Sasa umekosa tumaini kwa sababu hayupo. Mungu akipata nafasi ndani yako atafanya zaidi kuliko mama yako alichokuwa anakifanya na baba yako marehemu alichokuwa anafanya. Anaweza kufanya kuliko aliyokuwa anafanya mmeo marehemu. Anaweza kukufariji akafanya mambo mema kwako kuliko aliyokuwa anafanya mkeo marehemu. Anasema, niseme nini? Yeye amenena nami na yeye mwenyewe ametenda hayo. Nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Mstari unaofuata anasema, E Bwana, kwa mambo hayo watu huishi, na uhai wa roho yangu u katika hayo yote. Kwa hiyo uniponye na kunihuisha. Huyu mtu anaomba msaada, nafsi yake ifanye nini? Ipone, aondoke kwenye nini? Kwenye uchungu. Nataka mchana wa leo kila mtu mwenye uchungu aseme, Mungu niponye na huu uchungu. Na ukifanya hivyo utaanza kuona mambo mapya kwenye maisha yako. Sasa kuna ukuta wa uchungu ambao umewekwa na uchungu, sababu uchungu umeruhusu nguvu za giza zishikilie mambo yako fulani kwenye maisha yako. Uliachwa na mume, basi mpaka leo umejaa uchungu. Unajua kila unachokifanya uchungu wao unafunga akili. Kila unachofanya unajua angekuwepo, aliniacha tu. Kila ukifanya hivi biashara umerudi na maandazi hayajauzwa, angekuwepo mume wangu ningehangaika na haya maandazi. Ulitaka uwe mama wa nyumbani? Mimi sijaona kwenye Biblia mama wa nyumbani. Mama wa nyumbani ni kitu cha kutengeneza kwenye akili za wanadamu wajinga. Mama wa nyumbani. Kwani wewe ulipo kabla hujaolewa hukutoka nyumbani kwa mamako? Nyumba ipi? Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Biblia inasema kwamba mwanamke aliyekaa nyumbani huwa anateka mateka, maana yake kuna kitu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu anafanya. Na ngoja nije nikae na nyinyi na kina mama siku moja, siku mbili, na Mungu anipe nyinyi siku mbili nyinyi. Mungu amnipe nyinyi. Haleluya. Umejaa uchungu. Unajua aliniacha mchumba. Mimi unaona mpaka sasa hivi sija. Nilikuwa na mchumba kwenye story yangu. Nilikuwa na mchumba. Una mchumba aliyekukimbia. Kwa nini usimtupe pembeni aje mchumba ambaye anakuja awepo? Unaishi na mchumba, marehemu mchumba moyoni. Hebu tuombe. Mimi Mungu kweli, mimi maombi hata sisikii hata kuomba. Kwa nini? Si unajua mimi usinione alitoa na mahali kabisa, lakini wazazi wake sio wakafanya. Wewe una uchungu. Mungu atusaidie. Ondoka hapo, Mungu afanye mambo mapya. Ukitaka kuona ukurasa mpya kwenye maisha yako, ondoa kilichotangulia kushika moyo wako ili Mungu aingize kitu kipya kwenye maisha yako. Maana Mungu ana vipya vingi kila siku, kila siku, kila siku. Fadhili zake yeye ni mpya kila siku. Mimina kilicho moyoni ili kijazwe kitu kipya. Hakuna chupa inaweza kumiminwa wakati ndani kuna kilichomiminwa. Lazima umwage ili kiingie kipya ndani yako. Mimina uchungu uliotangulia ili Mungu alete furaha, lakini afungue mlango wa mafanikio kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitakwenda pole pole. Alafu anasema tazama nilikuwa na uchungu. Umesikia mtu kaomba Mungu amsaidie. Uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu. Alipokuwa na uchungu, shimo la mauti na uharibifu lilikuwa limefanyaje? Limetengenezwa kwa ajili yake. Akashtuka. Akashtuka. Akaingia kwenye toba na maombi, Mungu amuondolee nini? Uchungu. Akauona upendo wa Mungu. Anasema hivi, tazama nilikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu, kwa maana umezitupa dhambi zangu zote nyuma yako. Alikuwa na uchungu. Funga vitabu vyako. Funga vitabu vyako. Sijui una uchungu wa aina gani.
Jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu Bwana,
Jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu lina nguvu. Linaweza kuondolea uchungu, linaweza kuondoa huzuni.
jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Lako Baba, jina lako Bwana.
Naomba nisikilize. Leo ninaondoka na wewe kwenye hatua hii ya uchungu, na ninaweza nisirudie mwaka huu hata mwakani. Mungu ameleta ujumbe huu kwa ajili ya kukufuata wewe tu, wewe tu na mimi. Mungu amesema neno hili siku hii leo na wiki iliyopita kwa sababu ya wewe tu, na anaweza asirudie tena kuongea na wewe kwa lugha hii, kwa sababu amekuja kukuponya wewe. Yamkini una uchungu kwa sababu ulifiwa au kuna jambo lilitokea kwenye maisha yako. Jikague. Yamkini bado uko kwenye msiba, uko kwenye kilio, hujatoka kule kaburini toka ulipomzika yule mtu ndugu yako, yule mtu wa karibu na wewe, hujaondoka kule. Mungu anataka kukutoa kaburini leo. Achia moyo wako, fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Mama yako, ndugu yako, rafiki yako, mumeo, mkeo anataka aondoke kwenye moyo wako. Mungu anataka amuondoe kwenye moyo wako ili Mungu akae mwenyewe pale. Fungua moyo wako. Yamkini una uchungu kwa sababu uliachwa au ulipitia kwenye mapito fulani yamekuachia jeraha la uchungu moyoni mwako. Mungu amekosa nafasi kwenye moyo wako. Leo fungua moyo wako ili Mungu achukue nafasi hapo ndani, akutendee mema. Uchungu, uchungu. Najua wewe ni roho, najua uchungu wewe ni roho. Anza kuachia moyo wa huyo mtu kwa sababu umehiari kuachana na wewe, ameamua kuachana na wewe. Achia moyo wake. Yamkini ulitendwa vibaya, na kuna kina mama na kina dada walipitia kwenye kutendewa kwa nguvu, walifanyiwa mambo ya nguvu, nafsi zao zimebaki na uchungu. Fungua hiyo, imekuwa gereza, hata hauolewi, limekuwa gereza, limekufungia mambo mengine yamefunga kwenye maisha yako. Fungua moyo wako, Mungu akufungue leo. Nyosha mikono yako juu, fungua huo mzigo. Leo ni siku ya kuuacha. Huo ni siku ya kutua huo mzigo, siku ya kutua huo mzigo. Huo mzigo umechelewesha mambo yako mengi. Umekuwa naomba hata haujibiwi kwa sababu ndani yako kumejaa huo mzigo. Fungua hilo furushi liondoke. Fungulia moyo wako hilo furushi liondoke. Sema, ee Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu ninakupa leo. Moyo wangu ninakupa leo. Adui, uchungu, wewe ni mpangaji, ulihamia moyoni mwangu bila hiari yangu. Ulitumia hila ukatawala moyo wangu, ukatengeneza uchungu, ukafunga milango yangu ya baraka. Leo hii ninafungua mlango wa moyo wangu kama ulivyoingia. Leo hii ninakuruhusu uondoke. Ondoka, ondoka, ondoka. Achia moyo wangu, achia, achia, achia. Omba, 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 omba. Kama kuna wivu umesababisha uchungu moyoni mwako, fukuza na wivu, fukuza na wivu, fukuza. Kama ni msiba, sema kuanzia leo ninaanua matanga ya kilio nilichokuwa ninalia miaka mingi. Kuna nguvu za mauti zinaondoka. Maanisha kuna mtu alikaa kwenye moyo wako, kuna mtu amekaa kwenye moyo wako na amekuwa anazuia Mungu asikae. Kuna mtu amekaa kwenye moyo wako, mwambie wewe mtu leo nakuondoa. Kama unamkumbuka mtaje kwa jina, mwambie ondoka fulani, ondoka.
Inawezekana alikufanyia vibaya, inawezekana alikufanyia mambo mabaya, amekaa, mwambie ondoka. Asante Yesu. Vunja agano na yeye kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie moyo wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, hautakaa ndani. Wengine kuna maumivu ya uchungu kwa sababu ya mtoto wako. Sikia, samehe huyo mtoto, alafu mwambie aondoke, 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 aondoe, aondoke, aondoke kwenye moyo wako, asikalie moyo wako tena. Wengine wamekaliwa na uchungu kwa sababu ya wazazi wao. Waambie sasa, na kuondoa mama na kuondoa baba kwenye moyo wangu, uchungu utakuachia mara moja. Maanisha, maanisha, maanisha. Hilo limekuwa gereza, limekufanya uende polepole kwenye mafanikio yako, limekufanya hatua zako za kufanikiwa ziwe nzito. Sasa hivi ungekuwa mbali sana mambo ya rohoni na mambo ya mwilini, lakini mpaka sasa unapiga mark time kwa sababu uchungu alitengeneza ngome, alitengeneza gereza, alijenga ukuta. Leo ni siku ya kuangusha huo ukuta. Asante Yesu. Sikia Mungu, sikia. Haya ni maombi yetu leo. Tunaachana na uchungu, tunaondoa wivu, tunaachana na uchungu, maana wivu ni sanamu na uchungu ni sanamu. Tunaondoa sanamu kwenye mioyo yetu. Amen. Nyosha mkono wako wa kulia, alafu mkono wako wa kushoto weka kifuani mwako. Asante Roho Mtakatifu. Mungu Mtakatifu, Baba yetu, wewe uliyetuchagua kuwa hekalu, ukatufanya kuwa nyumba yako takatifu, ninasimama kama kuhani kwenye nafasi ya kikuhani, ninafanya toba kwa ajili ya kusanyiko hili ambalo Mungu liliruhusu mioyo yao likaliwe na uchungu. Tumekuwa na mawazo mabaya, tumeuzuia mkono wako usitende mambo makuu, tumewafanya mashetani wakalie nafsi zetu. Umefanya hatua zetu kuwa nzito, tumekuwa na hatua zenye uzito kwa mambo yote ya rohoni na ya mwilini. Neema yako e Bwana iwe juu yetu mchana wa leo. Kila mmoja mpe hatua mpya. Fungua vifungo vilivyokuwa vimefunga nafsi yake, vilivyokuwa vimefunga hatua za maendeleo na mafanikio ya rohoni na mwilini. Badilisha kuwaza kwetu na mawazo ya mtu huyu Baba, ukajaze mawazo mema katika moyo wake, katika jina la Yesu. Tumewaza kwa upumbavu, tumekuwa na wivu, tumekuwa na chuki kwa sababu ya wivu mioyoni mwetu. Baba, rudisha neema yako tena kwetu. Rudisha mvua za masika na za vuli. Ondoa wale dumadu na nzige na parare waliopata mlango wa kutushambulia kwa sababu ya uchungu na wivu. Wema wako e Bwana uwe juu yetu sasa, maana tumetambua uliposema nasi tuna hatia, tumekuwa kikwazo, tumetengeneza ukuta, umeshindwa kutembea na sisi. Turehemu, turehemu, turehemu. Tumezuia sauti yako isipenye mioyoni mwetu, tukashindwa kuyajua makusudi yako, tukapoteza muda, tukashindwa kufanya kwa wakati, kwa sababu nafsi zetu zilifungwa na uchungu, zilifungwa na wivu, masikio yetu yalizibwa, macho yetu yakawa kipofu, hatukuona. Turehemu, tuhurumie, tusaidie. Rudi tena utembee pamoja nasi katika safari yetu kwenye kusudi lako. Rudi tena e Bwana, urudishe baraka zetu ulizotuahidi Baba. Mahali ambapo tulipita kwenye ukame, mvua hazikunyesha, tukakosa baraka, ruhusu mvua za baraka juu ya kila mmoja.
Tumezuia vipawa visifanye kazi kwa sababu uchungu ulichukua nafasi ya vipawa vyetu. Fungua kurasa mpya, tuvione vipawa vikitenda kazi katika nyumba yako. Robo sheke raba sekesh riko raba santa rabo shakaz. Yako wapi matendo makuu uliyoyatenda kale? Ni kwa sababu mioyo yetu imefunika vifuniko vya uchungu na wivu na wivu na wivu. Tumeuzuia mkono wako usitende makuu katikati yetu. Tumekuwa mlango wa mashambulizi juu ya uzao wetu na kizazi chetu kimeshambuliwa. Tumenyang'anywa watoto wetu, maana Mungu mioyo yetu haikukupa nafasi wewe. Rudi tena Bwana, turudie tena, tuyaone matendo yako makuu uliyoyatenda kale, tukutukuze wewe, tuwe ushuhuda kwa wanaotuzunguka, tuwe ushuhuda kwa familia zetu, tuondolee visasi kwenye mioyo yetu, maana uchungu umetengeneza visasi. Wabariki watu wako walioitwa kwa jina lako, kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mashetani wote mliokalia nafsi hii, ninawasha moto mkali juu yenu. Achieni moyo wa mtu huyu, achieni moyo wake, achia na akili zake, nazifungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. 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 Amen.